Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Bongo 24 News. Ni wakati mwingine tena tunaendelea kukuhabarisha kwa habari za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Baada ya habari kusambaa kuhusiana na kukamatwa kwa Lissu, Mnyika na Sugu jijini Mbeya, viongozi mbalimbali akiwemo Halima James Mdee ametoa tamko kuhusiana na kitendo kilichotokea jijini Mbeya. Tukianza na kile alichokiandika Askofu Mwamakula kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter. Askofu Mwamakula ameandika ujumbe uliosomeka hivi: kuna taarifa Lissu na Mnyika eti wamepigwa sana na polisi wakati wanakamatwa Mbeya. Hii inaumiza moyo wa askofu. Ni dhahiri kuwa polisi wasingempiga Mheshimiwa Lissu bila maelekezo. Awali tulitoa wito kwa polisi kutozuru mtu yoyote. Hii ni dalili mbaya, tunafuatilia ukweli wa hii. Hicho ndo kitu ambacho Askofu Mwamakula amekiandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter. Halima James Mdee ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter. Kwanza ameambatanisha picha inayomuonyesha Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa Mnyika na Mheshimiwa Sugu. Kisha akaandika maneno yaliyosomeka hivi: nilidhani tulishavuka huku, miaka mitano ya jiwe ilitusesa sana, some of us including my lovely mother, RIP my everything. Tuliamini tumevuka hizo ni zama za kale. Mara nyingi wapambe hujitutumua sana, lakini hawana nia njema. Acheni vijana wajumuike wazungumze. Hiyo ndio kauli ya Halima Mdee. Sote tunatambua kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwa muda mrefu kuhusiana na Halima Mdee na uongozi wake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini nyakati za matatizo wamekuwa wakishirikiana vizuri. Tumeshuhudia viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walijumuika katika msiba wa mama mzazi wa Halima Mdee. Kwa hiyo wanapoona viongozi wake wamekamatwa namna hii, si jambo baya kwa yeye kuzungumza chochote kitu.
Wote mliopo meza kuu, kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa ajili ya muda, mimi na moja tu, moja tu. Wote tunafahamu makusudio ya mkutano wetu huu wa leo. Ajenda ni moja tu, Msigwa. Sisi tunajua kilicho tuleta hapa, si ndio? Sasa nataka kuweka jambo moja sawa sawa. Mimi nataka kuambieni jambo moja, kama alivyosema mwenyekiti wetu wa wilaya, katika masiku ambayo nilipata furaha isiyoelezeka ni siku Msigwa anatangaza kurudi Chama cha Mapinduzi. Na nataka kuweka sawa sawa, Comrade Peter Msigwa amerudi au amejiunga na Chama cha Mapinduzi kwa hiari yake mwenyewe, kwa utashi wake mwenyewe, bila kishawishi chochote. Kwa nini nasema hivi? Kama kuna kipindi kama Msigwa alikuwa anaangalia maslahi yake binafsi yeye, basi kuna kipindi angeweza kupata fursa kubwa sana yeye binafsi na kuweza kurudi Chama cha Mapinduzi, lakini hakuitumia fursa hiyo kwa sababu alikuwa na imani na anachokiamini yeye. Kwa hiyo nataka kuliweka sawa, hakuna makubaliano maalum ya mkataba tulioandikana Chama cha Mapinduzi na Msigwa kwamba bwana Msigwa, ukirudi CCM tutakubaliana haya, utafanya haya, sisi tutakufanyia haya. Hakuna. Sema sema baba. Alipoamua kusema nataka kurudi CCM, Tukasema kwa heshima yako Bwana Msigwa, lazima utangazie kwenye kikao kikubwa cha Chama cha Mapinduzi ambacho ni kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa. Wote tunajua moja kati ya vikao vikubwa vya Chama cha Mapinduzi ni Halmashauri Kuu ya Taifa, na inaongozwa na mwenyekiti wetu wa taifa ambaye ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa sababu za kurejea yeye au kuja CCM atazieleza mwenyewe, sisi hatutamuelezea. Kwa haya machache nasema ndugu yangu Peter Msigwa, karibu sana CCM. Karibu sana. Tutashirikiana kujenga nchi yetu, tutashirikiana kujenga Iringa yetu, tutashirikiana kujenga mji wetu wa Iringa. Kwa ajili ya muda nasema asanteni sana, na kwa mara nyingine tena Peter Simon Msigwa, karibu sana CCM.
Asante sana Mheshimiwa Mneki. DJ
Viongozi wote mliopo meza kuu, kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa ajili ya muda mimi na moja tu. Moja tu. Wote tunafahamu makusudio ya mkutano wetu huu wa leo. Ajenda ni moja tu, Msigwa. Sisi tunajua kilicho tuleta hapa, si ndio? Sasa nataka kuweka jambo moja sawa sawa. Mimi nataka kuambieni jambo moja kama alivyosema mwenyekiti wetu wa wilaya. Katika masiku ambayo nilipata furaha isiyoelezeka ni siku Msigwa anatangaza kurudi Chama cha Mapinduzi. Na nataka kuweka sawa sawa, Comrade Peter Msigwa amerudi au amejiunga na Chama cha Mapinduzi kwa hiari yake mwenyewe, kwa utashi wake mwenyewe, bila kishawishi chochote. Kwa nini nasema hivi? Kama kuna kipindi kama Msigwa alikuwa anaangalia maslahi yake binafsi yeye, basi kuna kipindi angeweza kupata fursa kubwa sana yeye binafsi na kuweza kurudi Chama cha Mapinduzi, lakini hakuitumia fursa hiyo kwa sababu alikuwa na imani na anachokiamini yeye. Kwa hiyo nataka kuliweka sawa, hakuna makubaliano maalum ya mkataba tulioandikana Chama cha Mapinduzi na Msigwa kwamba bwana Msigwa, ukirudi CCM tutakubaliana haya, utafanya haya, sisi tutakufanyia haya. Hakuna. Alipoamua kusema nataka kurudi CCM, tukasema kwa heshima yako bwana Msigwa, lazima utangazie kwenye kikao kikubwa cha Chama cha Mapinduzi ambacho ni kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa. Wote tunajua moja kati ya vikao vikubwa vya Chama cha Mapinduzi ni Halmashauri Kuu ya Taifa, na inaongozwa na mwenyekiti wetu wa taifa ambaye ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa sababu za kurejea yeye au kuja CCM atazieleza mwenyewe, sisi hatutamuelezea. Kwa haya machache nasema ndugu yangu Peter Msigwa, karibu sana CCM. Karibu sana. Tutashirikiana kujenga nchi yetu, tutashirikiana kujenga Iringa yetu, tutashirikiana kujenga mji wetu wa Iringa. Kwa ajili ya muda nasema asanteni sana, na kwa mara nyingine tena Peter Simon Msigwa, karibu.